Basi karibuni kwa majina ni Daktari Reuben Chepsongol, kiranja wa chama chetu kinachotawala ya UDA Kenya Kwanza. Nataka nikosoe hawa watu ambao wanaendanga kotini kusimamisha uajiri wa vijana wetu kuingia polisi. Imekuwa inaitwa Kuguru Kagara, ambapo kulingana na uchunguzi wangu ni kwamba pengine hii mambo imeingiliwa na watu wa opposition kusambaratisha ile kazi ya serikali kupanga mambo ya vijana kuwa na kazi, kwa sababu rais wetu ametangaza kila na mara kwamba tunataka vijana wetu waajiriwe kazi. Wengine wanatumia watu kupeleka kotini kusimamisha kotini, wakarule kwamba polisi wako na haki ya kuajiri. Wengine wanatumwa tena kwenda kotini. Hawa watu ambao wanatumia wengine kupeleka serikali kotini ni pengine wao wenyewe vijana wao tayari wako kwa kazi, ama pengine ni wale ambao wametumika tu ili waweze wale watu ambao wako na lengo mabaya, wa lengo mbaya kuhusu hii serikali ama kusambaratisha hii serikali ndio waweze kupata umaarufu wao. Inspector General akatangaza kwamba polisi wataajiriwa tarehe 17. Hawa tu makereketo vile vile wanaendelea tena kwa sababu wako na lengo lao tofauti ya kuona kwamba vijana hawa vijana waendelee kwenda barabara kusema kwamba serikali hawawezi kuajiri watu. Wasema kwamba William Ruto alisema na vijana tutaajiri vijana, ndio walalamike wapate nafasi ya kuendelea kutumia vijana wetu. Nataka niseme leo hii kwa wale wote ambao wanatumia watu kupinga mambo ya kuajiriwa kwa vijana wetu, hawa ndio adui, hawa ndio wale watu ambaye wanataka kusambaratisha uongozi ya William Ruto ili watu waseme William Ruto hataki kuajiri vijana, ili hali hao wenyewe wameenda ndani kuchochea ndio wapate nafasi ya kupata maarufu wao. Ndio ikifika 2027 semekana kwamba unajua William Ruto hajaajiri vijana, ameshindwa kufanya namna hii. I want to tell those fellows ambao wanafanya namna hiyo, hata mkifanya vile mnafanya, haitazuia serikali hii kuona kwamba vijana wetu wameajiriwa kazi. Na ningelipenda kuomba mahakama zetu waweze kuangalia kwa umakini haya mambo ya watu kupeleka serikali kotini, kwa sababu ukiona sisi wote, kama wewe ni jaji, uko na watoto, wewe ni mzazi, hebu ujiulize, wakati unakaa na watoto nyumbani unaonaje? So kwa hivyo nataka niombe majudges wetu, ninataka niwaombe kwamba muangalie faida, muangalie kwa undani kabla hamuja rule kwa watu ambaye wako na lengo lao tofauti, kwa sababu vijana, serikali hii, mambo ya usalama ni ya maana katika nchi, na polisi ni wale watu ya kuchunga usalama katika nchi hii. Polisi ndio wanatumika kuchunga mabenki, polisi wanatumika kuchunga maresidence ya wadosi, polisi wanatumika kuchunga usalama ya watu kwa kila na mali, mambo ya bodyguards, mambo mengi ya security ya watu wakubwa, wananchi. Na mnajua kwamba tunapoongea sasa, ile miaka 3 ambazo zimepita, watu wengi wameretire, na kama wameretire, it's almost another karibu 20,000 people who have retired, and now the president and the inspector general wanataka sasa kuajiri wengine ku replace wale ambao wameretire, na watu nakimbia kotini kusimamisha. Mnataka Kenya hii ikae namna gani? Na mnajua kwamba tunaelekea uchaguzi 2027. Mnataka kusambaratisha mambo ya usalama ya nchi, eh? Kwa sababu mnajua kwamba 2027 tutahitaji wale watu ambao watakaa kuchunga mambo ya election. Lazima wataangalia mambo ya command, mambo ya election, na we need security. So kwa hivyo mkisambaratisha, we now tunapoongea sasa almost 20,000 people police have retired. Sasa wale ambao kama 20,000 wameretire, mnataka nchi ikae namna gani? So I want to appeal to our judges. Please see the bigger picture of this country. Muangalie nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote.
Muangalie usalama ya watu ni kubwa kuliko wale ambaye wanaenda kotini. Muangalie kwamba vijana wetu ambao tumezaa wanataka kazi, na kama nafasi imetokelezea ni wajibu ya serikali kuajiri, na watu wakikimbia, wakora wakikimbia kotini, na nyinyi koti mkubalia hawa, nyinyi mtakuwa nasambaratisha usalama ya taifa. I want to request the judge mwenye anahusika na hiyo kesi aharakishe na apatie kibali Inspector General apate nafasi ya kuajiri vijana wetu. Hata nimeona wengine wanasema, "Oh, Langat kwanza ajiuzulu ndio tuweze kupatia kibali ya ajiri." Kwani Langat ndio anaajiri vijana wetu? Vijana hata pengine Langat yake wako kazi wote. Yeye ni kazi yake amewekwa hapo kufanya kazi. Na tusiwekelee kwa sababu kulikuwa kuna maneno ya juzi. Hiyo maneno ya yenye ilikuwa mbeleni, Langat was acquitted. Hana kesi and he is there to serve our people. So maana leta mambo yenu ya kuingiza kuzuia ati kwa sababu hii ni vitu kidogo kidogo. Na hii ya watu kukimbia kotini iwe mwisho kwa vijana wetu. We are going to mobilize vijana against those fellows who are going to court kupinga hii kitu. Na hatutakubali tena watu tena kupinga pinga. We are going to come for those fellows who are blocking this process of employment of police. We are going to come for you. Hatutakubali kukaa namna hii kila siku. Tutakuja. Hii iwe ya mwisho. Mkiendelea kukuja tena kuweka injunctions katika koti, ndio watu vijana wetu wasiajiriwe kazi, we are coming for you.